Bila shaka utakuwa ni mzima buheri wa afya ambaye bado endelea kuzifuatilia taarifa zetu tofauti tofauti ambazo tunakusogezea hapa, na sisi basi ni miongoni mwa wale ambao unawaamini na umetuamini wa kuweza kukujuza habari tofauti tofauti kutoka nyanja tofauti tofauti. Nipo na habari hapa kuhusiana na usajili, na kuna beki ambaye ameweza kuzuiwa kusaini Simba. Kwa sababu gani? Basi ungana na mimi moja kwa moja kupitia hapa hapa, lakini tu usisahau kusubscribe. Nito Rehema Kavishe na hii hapa ndo habari kamili, ambapo unaambiwa kwamba beki mpya wa Singida Big Stars SBS, hapa namzungumzia Abdul Majid Mangola ameeleza jinsi ambavyo familia na wasimamizi wake walivyomkataza kujiunga na Simba. Mangola amejiunga Singida Big Stars kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Biashara United ya mkoani Mara, ambapo alihudumu misimu 4 huku akiwa nahodha wa timu hiyo. Akizungumza na Mwanaspoti, Mangola alisema alikubali kujiunga Simba kutokana na kumsumbua kwa muda mrefu, lakini baadhi ya washauri walimkataza. Binafsi nilikuwa tayari kucheza Simba, lakini kuna ushauri lazima niupokee kwa sababu sipo peke yangu. Nyuma yangu kuna watu zaidi kama watatu au wanne na familia wanakuwa watano. Kwa hiyo siwezi kufanya maamuzi ya moja kwa moja bila ushauri wa ndugu zangu. Wanishauri na wenyewe huchanganua, hivyo niliona ni sahihi, alisema na kuongeza, kwa sababu zile timu ukiangalia bado zina pressure kubwa, zinataka kutengeneza timu na zinataka matokeo, lazima pressure iwe kubwa. Hivyo ofa ya Simba ilipokuja nilishirikisha familia yangu ambayo ilinishauri ni cheze kwanza huku chini, hata miaka 2 nitakuwa nimekomaa na pressure ya timu hizo, alisema. Beki huyo alisema licha ya wingi wa mastaa wanaoendelea kusajiliwa na kikosi hicho, ila wasitarajie mteremko, bali wanapaswa kupambana kwa ajili ya kuleta ushindani. Wengi wanataka kuona tutafanya nini msimu ujao, sio mashabiki wetu na viongozi tu, bali hata watu walioko nje, hivyo tuna deni kubwa sana kwao, alisema Mangolo. Naye mtendaji mkuu wa timu hiyo Muhibu Kanu alisema jambo watakalolifanya kwa nyota wao ni kuhakikisha kila kitu wanakipata kwa wakati, kuanzia maslahi binafsi, kwa sababu malengo yao makubwa ni kuleta ushindani msimu ujao. Mbali na Mangolo aliyesajiliwa, ila wapo nyota wengine waliotambulishwa ambao ni kiungo Azizi Andambwile Mbeya City, Paul Godfrey Boxer Yanga na Calvin Sabato Mtibwa Sugar. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya hizi zote kali za kiburudani, michezo, siasa zote utazipata hapa, lakini hususan kipindi hichi ambapo dirisha la usajili lipo wazi, mambo ni mengi. Cha msingi kaa karibu na sisi. Endelea kutufuatilia. Naitwa Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV. Tunakwambia we live, we love.